Watu wengi wamepoteza kando na kuchomekewa, kwa sababu kuna zile nyumba za juu zenye hazikushika moto.
Mhm.
Ilibidi hizo nyumba zibomolewe ndio wapate nafasi ya kupitisha hizo vitu zingine kutoka kupitisha nje.
Mhm.
Lakini wengi waliibiwa. Wakati wanatupa chini, hazina usalama huko chini. Mwenye alikuwa anapata alikuwa anazibeba zote zikipelekwa.
Mm.
So wengi sana walichomekewa. Wacha mfano mmoja, kama kuna mmoja anaitwa Baba Stano, namtumia kama mfano. Nyumba yake haijachomeka lakini ilibomolewa.
Mm.
Hajaweza kuokoa chochote juu hakukuwa. Juu nilishuhudia kile mlango yake ikiwa wazi.
Mhm. Mm.
Though vijana waliweza kusaidia, ndio vitu vingi havingeweza kuchomeka.
Na je, wewe kuna chenye umepoteza wewe?
Vitu nimezitoa, tumepoteza mingi ndani juu wakati tulikuwa tunasaidia tukizitoa nje, najua unatupa nje, wengine wanazibeba.
Mm. Mm.
Lakini hadi saa hii kwanza hakuna vitu vingi vilipotezwa, tumepoteza.
Ah. Na ni nini kimesababisha?
Chanzo cha moto hatujaweza kuthibitisha kabisa, tungeweza kuijua.
Mm. Mm.
Lakini tunashuku ni gas.
Mm.
Hiyo ni kushuku tu, hatuna uhakika.
Oh, hiyo ni kushuku.
Sasa katika ile hali wakati bado ilikuwa inachomeka, ndio gasi ya pili ikalipuka.
Mm. Mm.
Sasa hiyo mlipuko wa gasi ya pili ndio ilisambaza hiyo moto kwa zaidi.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia tunashukuru hiyo gari ya City Council ilisaidia.
Oh, gari ya moto ilifika?
Ya
Ilifika kwa wakati ama ilichelewa?
naweza sema gari ya kuzima moto imetusaidia pakubwa, ilifika kwa wakati unaofaa.
Mm.
Haikuchelewa sana.
Mhm.
Ukiangalia umbali penye gari imetoka na hiyo muda kidogo imetumia kwa kufika, imefika kwa wakati unaofaa.
Mhm. Majeruhi?
Wale vijana wenye walikuwa wanasaidia kuokoa vitu kuna kuzima moto, wengi wao walijeruhiwa mikono juu wanakata hiyo mabati wakirarua na mikono.
Mm. Mm.
So wengi wao mikono iliumia.
Mm.
Nakumbuka kuna wengine wenye mikono imekatika, damu inatoka
Oh.
juu mabati ilikuwa ina.
Wapo karibu
Saa hii wameondoka, kuna mwingine ameshaenda pale kutafuta pale dispensary.
hospitali? Oh. Sasa.
Okay, kwa majina naitwa Selina Akeyo. Jina lingine la mtaa ni Mama Msamaria. Na mimi ndio village elder wa hii area hapa Legiomaria. Na tuko na huzuni sana kwa sababu watu wote wako nje saa hii, vile mnaona vitu zao ziko nje, wengine vitu zimeharibika, hakuna mtu mwenye ako na hata chochote. So wakati moto ilianza, mimi kama village elder nilikuwa kwa njia na nikaona moto imekuja. Nikakuja mahali hapa nikapata moto iko juu. Nikachukua simu nikapigia watu wa Nairobi County wazima moto. Wakaniambia wana organize vile gari itafika. Hawakuchukua muda, by 30 minutes walikuwa wamefika. Na before wafike, kuna vijana wenye wamefanya kazi mahali hapa. Hata wengine pia wako na majeraha kwa sababu ya kuchota maji na kuzima. Kwa hivyo vijana wetu pia wamefanya kazi. Na wengine, hata mwingine ameonyesha mkono yake kwa sababu ya kuchota maji, mkono yake imebend. Na mimi kama nawakilisha hii kijiji, ningeomba ya kwamba tuko na MP, tuko na MCA na tuko na governor. So tungeomba hivi, kwa niaba ya watu wa Legiomaria, mimi ningeomba hivi. MP Madam Beatrice Elachi, mahali popote ulipo, hawa wote ni watu wako na wanakuhitaji kwa hii wakati ya janga kama hili, kwa sababu kuna wengine hawana chochote, hawajui watalala wapi, hawajui wanaanzia maisha wapi. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Beatrice Elachi, mahali popote ulipo, unisikize kwa makini sana, uje mahali hapa usaidie wananchi wanakuhitaji. MCA wetu ambaye ni Kennedy Swaka, na kuomba mahali popote ulipo usikie kilio cha wananchi wa Legiomaria. Wameathirika, wengine wako na watoto. Mama mwingine amekuwa hapa ametoka operation, amefanyiwa operation kwa sababu ya kujifungua. Hajui mahali pale atalala na hajui atalalia nini. Kwa hivyo naomba, even ninaomba Governor Sakaja, mahali popote ulipo, tunaomba msaada mahali hapa. Hii moto ikitokelezea ni gas ililipuka. Na vile unajua gas ikilipuka, afadhali uokoe maisha kuliko uokoe vitu. Maisha yako iko important. Mwenye alilipukiwa alitoroka akawacha gas, na ndio maana mnaona vitu ziko nje. Ukiangalia hapa mahali unaona vile mambo imeenda na akatoka.
Na nyumba zote wengine hawana chochote. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya Kenya, serikali ya kaunti na MP wetu Mama Beatrice Elachi, MCA wa mahali hapa Kennedy Swaka na wengine wote marafiki mahali popote mlipo, kama unaweza guzwa usaidie hawa wenye wamechomekewa, tutashukuru. Chochote kile utapata, iwe blanketi, iwe besheni, iwe jiko. Na for now hatujui juu walikuwa wamelipa rent. Hatujui saa hizi hata mtu akipata nyumba atalipa na nini, maana already hawana pesa. Naye landlord vile janga hili limetokea pia limemstua, hajui aanzie wapi na amalizie wapi. Kwa hivyo nawaomba wananchi wa wale ambao wameathiriwa, naomba mkuwe wapole na mkuwe wanyenyekevu. Saa hii najua penye wako wamejua ni nini imetokea katika kijiji cha Legiomaria. Wajitokelezee tuone vile tutaweka vichwa pamoja ili tukaweze kuwasaidia. Si tunaelewana hivyo wananchi? Wale wameathiriwa si tunaelewana? Najua my Governor Sakaja hawezi wawacha, my MP Beatrice Elachi hata wawacha, my MCA Kennedy Swaka hata wawacha. Wakishikana wote pamoja, kuna vyenye watakuja kufanyia kila mtu. Lakini la muhimu ni kwamba hawa wenye wamechomekewa walikuwa wamelipa rent. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 4. Mtu kama alilipa rent jana, are you sure landlord atarudisha pesa atafute nyumba? Haiwezekani. Cha muhimu ni hawa watu watafutie vile watalala, mwenye hana malazi apate malazi. Na huyo mama mwenye amepasuliwa ametoka operation jana, huyo tu ndio nahurumia, because sijui atalala wapi na mtoto wake ambaye ni mchanga. Asanteni kwa wananchi ambao mmenisikiza na wale wameathirika, kwa niaba yangu nasema poleni. Mungu awarehemu na awatie moyo, morali mko wazima, maana hizi vitu ni za dunia. Uhai wa mtu iko wa maana sana kushinda mali. Nashukuru maana hakuna mtu ameathirika ati amechomeka, si ni ukweli? Saa hizi hatungekuwa tunalia vitu, tungekuwa tunalia nani? Mwenye ameaga. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu hizi vitu tulizipata, na ujui kesho Mungu atapanga nini. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu abariki. Zaidi ya yote, Beatrice Elachi, mali uliko na kuhitaji mahali hapa kwa